Wakenya wote kutoka sehemu zote, Wakenya kutoka Kisumu, Busia, Eldoret, Lodwar, Mombasa watakuwa hapa kesho kuthibitisha ya kwamba Kenya ni moja na sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja la Kenya. Na wakati nilisema nakuja hapa, nikasema vile vile nitapitia hapa Griftu, ndio hata na nyinyi niwaeleze ya kwamba katika mipango ya taifa letu la Kenya, hii Griftu yenu, hii Wajir iko katikati ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Sikizeni bwana, mimi niliwaeleza ya kwamba ile barabara kubwa inatoka Nairobi mpaka Mandera tutajenga. Ni kweli ama si kweli? Hapa katikati kulikuwa na matatizo kidogo kutoka Modogashe Habaswein mpaka ifike Samatar, ilikuwa katika mpango ingine ambayo ilikuwa inaitwa eti annuity. Hiyo mpango haingejenga hiyo barabara, ndio niliwaeleza hiyo mpango ya annuity nitasimamisha na nitaenda kutafuta pesa. Sasa nimekuja kuwatangazia pesa ya kujenga barabara ya kutoka kule Modogashe mpaka Samatar, sasa tuko naye. Consultant tunamtafuta mwezi huu, contractor tunatafuta mwezi wa Julai, na mimi nitarudi hapa mwezi wa 8 mwisho kuanzisha hiyo sehemu ya hiyo barabara, ndio tuunganishe kilomita 750 ya kufungua Northern Kenya. Northern Kenya hoye! Hapa watu walisema ni mbali, hapa watu walisema ni remote, hapa watu walisema ni marginalized, lakini mimi nataka niwahakikishie hiyo marginalization, hiyo remoteness tutaondoa kwa kujenga barabara na kujenga mambo ya maendeleo sehemu hii. Tunaelewana my friends? So mbali na ile pesa ambayo tulikuwa tumeweka ya kujenga hiyo barabara ambayo inaendelea, sehemu nyingi inaendelea, ilikuwa imebaki tu sehemu mbili, sehemu hii ya kutoka pale Modogashe mpaka Samatar na kutoka Ramo mpaka Mandera. Hizo sehemu zote mbili sasa tumepata pesa yake na tutakamilisha hiyo barabara yenu inshallah, Mungu akitujalia, by the next 2 years. Griftu hoye! Mnasema tuendelee na hiyo kazi. Na wakati tunajenga hiyo barabara pia tumesema barabara zenu za hapa mjini tutengeneze. Hii Griftu tumewapatia pesa karibu bilioni 1 ya kutengeneza hii barabara yenu hapa. Hii town si hii inakaa kama kijiji kidogo. Sasa hii tutabadilisha ikae kama town. Bwana. Hapa tuweke lami nyingi hapa ikae chonjo. Si ndio? Mwache kusumbuliwa na vumbi hapa na matope. Ama namna gani? Si ndio? Si tulikubaliana bottom up? Wale wako chini tuwainue jameni, ndio tutembee sisi wote pamoja. Sasa mimi Davis Chirchir yuko hapa, waziri Mbugua PS yuko hapa, Director General Bwana Kinoti, nimewapatia instructions. Hii barabara yenu ya lami ya hapa ya hii Griftu kilomita 10 ya kuzunguka mashule yenu hapa mpaka ifike pale kwa college, izunguke hapa, tuwaweke lami. Nyinyi mnanielewa? Alafu hiyo barabara ingine tumekubaliana na huyu mbunge wenu na wabunge wale wengine, tumekubaliana tutapangana namna gani na hizo barabara zingine. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Vile vile sikizeni ndugu zangu watu wa Griftu. Mimi nilisema hii Northern Kenya. Northern Kenya iliteseka miaka nyingi kwa sababu ya mambo ya kukosa walimu ya kutosha kusomesha watoto wetu. Hii Northern Kenya, mara ikitokea shida kidogo, walimu wa kutoka sehemu zingine wa Kenya wanaondoka. Ni kweli ama si kweli? Niliambia viongozi wa Northern Kenya, serikali na nyinyi tutashirikiana kuhakikisha ya kwamba kuna college hapa Northern Kenya. I am happy we now have 4 teacher training colleges. Na sasa tuko na wanafunzi zaidi ya 4,600 wanaofanya mambo ya elimu kusomesha watoto wao. Na mimi nataka niseme tumeajiri walimu 100,000 in Kenya in the last 3 years. Kwa sababu nilisema sitaki mtoto wa Kenya abaki nyuma.
kwa sababu ya mambo ya elimu. Elimu ndio inatuletea usawa, ndio inafanya mtoto wa tajiri na maskini wawe sawa. Na ndio tumesema hiyo elimu hatutaki hata mtoto mmoja awachwe nyuma, na ndio tumeweka pesa nyingi, tumejenga madarasa 23,000 in the last 3 years, tumeajiri walimu 100,000 na tutaajiri walimu wengine 20,000 mwaka huu. Tuhakikishe kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma. Ni kweli ama si kweli? Sikizeni, sikizeni watu wa Northern Kenya. Nimesema hata kama tunaajiri walimu Kenya mzima, hii Northern Kenya kwa sababu imebaki nyuma miaka nyingi, nimesema tutafanya affirmative action in Northern Kenya, na ndio sababu hiyo nimewauliza hao wabunge wote wa Northern Kenya, kila constituency tunawaongezea walimu 100 kwa kila constituency. Hii Northern Kenya counties tatu tunaongeza walimu wengine 2,000. Tuhakikishe hakuna mtoto wa Kenya hapa Northern Kenya ambayo anabaki nyuma kwa sababu hawana walimu wa kutosha. Nyinyi mnanielewa jameni? Tuko pamoja? Huyu mbunge wenu ata confirm. I have given him an additional 100 teachers, every member of parliament in these three counties, to make sure that we have enough teachers to teach the children of Northern Kenya. Na tena isipatikane ati walimu. Mimi nataka niwaulize nyinyi vijana wa hapa, vijana muko? Vijana muko? Sasa nimesema nyinyi vijana, nyinyi ndio mtaenda college ya walimu, mkuje mfundishe watoto wa Northern Kenya. Sitaki kusikia ati mtoto wa Northern Kenya amekosa mwalimu kwa sababu yule mwalimu alikuweko hapa anatoka Siaya ama Eldoret ama Kakamega. Nyinyi mnafanya kazi gani hapa kama watoto wa Northern Kenya hawajapata walimu wa kuwasomesha? Kwani mnafanya kazi gani? Vijana muko? Mtatusaidia kusomesha watoto wa Northern Kenya? Eh, bwana. Yes. Ndio nimeambia hawa viongozi hawa. Nataka vijana wa Northern Kenya watusaidie kusomesha watoto wetu hapa Northern Kenya so that every child has an opportunity to learn. Tumekubaliana? Vile vile mimi nimefika hapa Northern Kenya ili tukubaliane na nyinyi ya kwamba maneno ya stima, kwanza hii Wajir. Hapa Wajir tumewapatia pesa shilingi bilioni 6,600,000 ya kuunganisha stima hapa Northern Kenya. Nyinyi watu wa Wajir nataka mnisikize vizuri. Leo nimeanzisha mini grid. Tumewapatia mini grid 26. Nia yetu mwaka huu wa 2026 ni kuunganisha manyumba 17,000 in Wajir County kwa huduma ya stima, kwa sababu hapa watu wengi wanaishi bado kwa giza. Ni kweli ama si kweli? Si watu wengi bado wanaishi kwa giza, nyumba hakuna stima. Ni kweli ama si kweli? Na unajua mahali iko giza, shetani anapenda kuzunguka hapo, ama namna gani? Si ndio? Si tuwakishe mataa jameni, tuongeze mwangaza, ndio shetani hawaje kutusumbua. Tuendelee namna hiyo. So nimekuja hapa kazi hiyo, na mimi nataka niwahakikishie tutatembea pamoja. Hii Northern Kenya tutaibadilisha, marginalization tutaondoa, ubaguzi tutaondoa, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba Kenya hii itabadilika. Mimi nilikuja nikasimama hapa Wajir pale kwa stadium nikawaambia mambo ya vetting, mambo ya marginalization, mambo ya discrimination tutaondoa, kwa sababu watoto wa Kenya wa hapa, wananchi wa hapa, uraia wao sio nusu ya uraia ya Wakenya wengine. You are as good a citizen as a citizen of any part of the Republic of Kenya. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Hiyo maneno ya vetting tumeondoa, hiyo maneno ya discrimination tumeondoa. Sasa nyinyi mchukue kitambulisho, muhakikisha kwamba uraia wenu is not contestable. Tuhakikisha kwamba kila sehemu ya Kenya inasonga mbele. Wajir hoye! Mnasema tuendelee namna hiyo? Tuendelee namna hiyo? Mimi vile vile nilisema, si mnajua najenga Talanta Stadium kule Nairobi kubwa, ile tunaita Raila Odinga. Nikasema kama tunajenga stadium Nairobi, Ndio tuondoe discrimination na marginalization, tujenge stadium ya kimataifa pia Wajir. Na kesho mkuje stadium tupangane na nyinyi huko. Mtakuweko? Eh? Ama mko na kazi mingi? Eh? Tutakutana huko. So mimi nawasihi ndugu zangu, watu wa Northern Kenya, hii safari tunatembea pamoja, na mimi nimejitolea kuhakikisha kwamba taifa letu la Kenya tunaondoa ubaguzi, tunaweka usawa, kwa sababu umoja ni nguvu. Tuungane sisi wote tuweze kutembea kwa pamoja. Nyinyi mko tayari tuendelee namna hiyo? Msijali na wale watu wengine wa kuongea maneno mengi, hawa watu hawana akili. Sikizeni bwana. Eh? Ati akili yao yote imeishia kwa Kasongo na one term na sijui nini. Ati ile kazi kubwa wamefanya ati ni kunitafutia jina ya Kasongo. Hawa watu ni mafala sana bwana, wako chini. Sijui kama tunaelewa. Tuko pamoja? Griftu hoye! Ukiwauliza maneno ya barabara hawajui, sitima hawajui, mambo ya kusomesha watoto hawajui, mambo hiyo ingine ya mpango hawajui, akili hawana. Ama namna gani? Kumbe nyinyi mnawajua wale jamaa, ati mpango hawana, sera hawa, ajenda, mpango, ajenda, hata akili. Watu wako bure sana. Twende kabisa. Tumekubaliana? So nyinyi wangwana wa hapa Griftu mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati Griftu mnasemaje? Na Wajir mnasemaje? Mnasema tuko pamoja? Wacha nichukue nafasi hii kwa sababu tuko wengi na bado tuko na kibarua mingi. Na mimi nalala hapa leo, mimi nitakuwa hapa kesho, mimi nitakuwa hapa kesho kutwa. Kwa hivyo muanze kunizoea. Muanze kunizoea. Mnajua nyinyi mlizoea ati rais anakuja hapa Northern Kenya kwa masaa. Mimi nitalala hapa mpaka mtauliza huyu jamaa anaondoka lini. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na mimi nawaomba jameni, mimi nawaomba mnipatie nafasi nifanye kazi na hawa viongozi wote. Sisi wote ni ndugu moja. Hatutaki tena migawanyiko. Hatutaki siasa ya chuki. Tunataka siasa ya umoja. Si namna hiyo? Kwa ufupi sana, mwisho kabla sijamaliza, nyinyi wangwana wa hapa Griftu, mumejiandikisha kwa SHA ama bado mnangoja? Mtajiandikisha? Mjipange hapo ndani, ndio nipange nyinyi na madawa, nipange nyinyi na madaktari na nipange nyinyi na equipment. Wacha nichukue nafasi hii nimuulize gavana wetu, Gavana Jiir, sema jambo hapo.
Bas bas bas. Bismillah. Griftu oye! Bas bas. Griftu oye! Griftu oye! Munaonyesha two term ya Rais Ruto, two term ya Rais Ruto, two term ya Rais Ruto, two term ya Rais Ruto. Your Excellency, karibu Griftu, karibu Wajir. Your Excellency, katika hii Wajir West tangu tuanze multi-party democracy tumepigia marais wengi kura, lakini we have always voted more on the opposition side. For the first time we will vote not more. For the first time tutapigia kura na sio kwa wingi, lakini kwa 100% kwa rais ambaye yuko katika ofisi. This has been the hotbed of opposition politics in Kenya, but beginning now tuko kwa serikali ya broad based. Your Excellency, naona caps ya UDA iko mingi hapa and I have no problem with that. But don't be surprised hapa wakikupigia through ODM.
Reer Griftu, mnavyojua Wajir County imekuwa county ya kwanza katika NFD kuhost national celebration. Wajir waxay noqotay county ugu horeeyo NFD oo Madaraka Day la keeno. Ma wax yar baa mise wax weyn waataa? Soo wax weyn ma aha? Soo wax weyn ma aha? Waxaan ka faa'iidnay stadiumka weyninka badan. Waxaan ka faa'iidnay waddooyinka quruxda badan oo aragteen. Waxaan ka faa'iidnay in madaxweynaha aad imaadood ku joogsada Habaas Weyn, in aad imaadood ku joogsada Gariif, beri dambena aad ku joogsanayo Kutulo, beri dambena haddina aad ku joogsanayo Eldas. War tutam idhaha, tutam idhaha, tutam ku celiya. Marka walaalayaal, madaxweynahan annaga badanayn sooma dooranin, soo saas maaha? Laakiin wuxuuna tusay nin Soomaalida jecel in uu yahay. Ma tahay misma? Ayaan dhaweetay markuu tagay Mandera, ninkii kaloo la tartamaya oo la yidhahda Rigathi Gachagua wuxuu yidhi Al-Shabaab maxaa ku dhex geey, noloshaadaad halis gelisay. War anaga ma Al-Shabaab baan nahay? Ma Al-Shabaab baan nahay? Your Excellency, the greatest agony of the Kenyan Somali since independence has been that they never felt completely embraced in this country. Vile ulitoa vikwazo kwa ID, vile ulileta maendeleo katika Northeastern na kwa wafugaji wote, there is a renewed sense of belonging to this country by the people of the North. We are no longer distant, we are no longer peripheral. Thanks to you, Your Excellency. Marka walaalayaal, madaxda waa iga dambaysa, waa badantay, way badantay inay hadlaanna waan wada rabaa insha Allahu tacaala. Madaxda ha la soo wada dhaweeyo, hana la dhegaysto. Hadda waxaan isugu nimaadna inaan madaxweynaha soo dhaweyno, soo saas ma midoo laiskuma haysto. Aniga ODM aan ku jiraa, laakiin tu laiskuma haysto, kursiga madaxweynaha tartanka ma jiro. Your Excellency, what I'm telling these people is, I am in ODM and I am an official of ODM. Lakini sisi kama ODM hatuna candidate mwingine wa president isipokuwa William Samoei Ruto. Hakuna contest ya presidency katika North Eastern. Na sisi kama mainstream ODM, wacha wale wanapiga makelele kando kando. Kila chama kuna watu wawili watatu wale wazimu wanapiga makelele kando kando, lakini ODM iko kwa broad base na rais ni nani? Your Excellency, in this Griftu here kuna feedlot. I saw PS Kimotho here. PS Kimotho is around. Na PS also and Mweke Jonathan. There is something that they are working on together with the PS of Asals in partnership with the county government to set up the first pilot feedlot in the entire region. The pans have been done, capacity ya karibu 1 million cubic meters. Saizi ni mambo ya kufence na kupanda nyasi na kukubaliana vile itakuwa operationalized. Karibu na hiyo feedlot, Your Excellency, Tuko na the first commercial aloe vera farm in the entire Northeast. Hii ardhi ni mzuri sana, all the way from Habaswein kuja pande hii upande wa Wajir West, going into Eldas and into Wajir North. This is all a very arable land. And we want to change the mindset of the people. Professor Guliye, who's part of your advisory team, I saw him around here also, has been very, very critical to that technical support for that project. Your Excellency, mimi nafupisha kwa kuambia yale umetufanyia is in many ways life-changing and once in a generation and programs that we've seen here. When tomorrow you stand at Wajir Stadium and address the nation of Kenya from NFD, from Northeastern, and from Wajir, which even within Northeastern was largely regarded as always marginalized. Because sisi hapa hatuna ile trade, cross-border trade ya Somalia, and we've not benefited from old government. It will change the narrative in northern Kenya. Even your worst critics today, Your Excellency, I was reading what Honorable Billow Kerrow just wrote on Twitter, have accepted that you are a true believer in equalizing this country. Kwa hayo mengi, nawaomba tukiondoka na hayo mandege, inshallah taala, mchukue ile gari iko hapa yote, na Mheshimiwa Muliro atawapanga kwa hiyo kazi. Tukutane, tukutane, tukutane stadium. Nionyesheni two term ya Rais Ruto. Two term. President Ruto, mkisema President Ruto mnasema two term. President Ruto, President Ruto, President Ruto. Your Excellency, karibu na barikiwa.
Wale waziri wetu wa mambo ya afya tusalimie.
Oh, hoi, yey. Salamu alaikum. Bismillah. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Nabiga horta ha lagu saliyo. Soo muslim ma tihiin? Meeshan waxaa ka imaaday nin haliyey. Ani baarlamaanku ma soo gaarin. Allah u naxariisto. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Amiina. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Ilaahay su'aasha qabriga ha u fududeeyo. Oo la dhaho Axmed Khaliif. Sidii Aadan Barre iyo Axmed Khaliifa geesi loo noqdaa. Haddana William Ruto waa madaxweyne, wax laga baqay ma laho. Aya jiir marka iyo Keynan iyo Qorosh iyo Muliro. Ani waxaan la shaqeeyey Keynan oo MP meeshan ka ah. Waxaan la shaqeeyey Mheshimiwa Ore. Waxaan la shaqeeyey Mheshimiwa Qorosh. Waxaan la shaqeynaa hadda Mheshimiwa Muliro. Madam Samo, Madam Samo, reer Griftu dhegeysta. Weliba ininka waxaa tihiin khaasatan cidda reerow Maxamuud. Ani meel dheer ay iga xiran tahay. Gaaris ay iga soo dooran jireen Gaaris. Waa ciddii bilaabday, hadday bilbilaabanaysaa, dhexday ka ballaaran doontaa. Rag bay ku baraaqan doontaa. Ilaahayow ka dhig Gachagua ee jinni janna ku baraaqato. Sasa Mheshimiwa Rais, hapa ndio kiongozi ambaye alikuwa kama wewe katika hii North Eastern, alitoka marehemu Ahmed Khalif. Wakati watu wote walienda na wewe 2002, walienda wewe na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, yeye peke yake North Eastern alienda na NARC. Na baada ya miaka 20 Wakati North Eastern yote ilienda na Azimio, mimi nikakuwa kama Ahmed Khalif, mimi nikaenda na UDA pamoja na huyu Kolosh na huyu Mama Nasri. Lakini sasa hivi sisi jamii ya Wasomali mahali tuko Wajir, Garissa, Mandera, wale wako Eldoret, Kisumu, sisi tumesanyana kwa kauli moja. Kiti ya gavana tutapigania sisi wote. Kiti ya MP tutapigania kila mtu. Kiti ya women rep tutapigania. Kiti ya MP na MCA ndio. Lakini sanduku ya president ya William Samoei Ruto, ngojeni, ngojeni, sijamaliza. Sanduku ya nani? Sanduku ya nani? Saa 2 asubuhi tunataka ijae. Wale wanasema Wasomali ati hiyo ardhi yao iko wanyama, ati hawana numbers. Si huyu ndugu yetu ametoa vetting? Si walitubagua? Sasa tunataka tuchukue kipande kama mvua na tuchukue kura kama mvua. Tunataka kura ikipigwa, watu wakiona kura milioni 1 na ikitoka Garissa, Wajir na Mandera 2 million votes. Nataka wale wanasema sisi hatujulikani wajue tuko na BO box. Mema kasha warkaas waxaa la yidhi ninkii asxaan kuu galo, ninkanaytow qadiyadeenu dib u soo celiyey, sharafteennu dib u soo celiyey. Halka ninka oo lacag ku bixiyo meelaha diinta markaan ka soo qaadanay madarse iyo masaajid waa Ruto keli oo diinteenna ahayn. Inta wiil oo ka shaqaynaysa waad arkaysiin. Aniga waxaan la shaqeeyay Kibaki, waxaan la shaqeeyay Uhuru. Haddee Uhuru aabii waa garanaysiin, asaga taas leeyahay kamaan heshiis maan ahaynbo. Laakiin wiilkii uu dhale iyo kii ka dambeeyey annaga gumaadkay nagu sameeya waad garanaysiin. Maadamsamo amisaa ruux bay dileen. Matiang'i inta ruuxa uu dila ma garanaysiin? Eh, mise ninka nimaya war ma haysiin? Maanta 1 billion oo jid baa magaaladan laga dhisayaa. Ninkii ninkan ka horreeyey biriijkan yar oo Gaaris maarata Marooro iyo Gaaris ku xiri wuu joojiyey. Markuu budgetka la geli wuu ka bixiyey. Wuxuu dhahay Aadan Barre wuxuu la socdaa Ruto, ka bixiya. Haddee Ruto soo gale ndio bridge inajengwa. Marka mimi nataka niwaulize watu ya Griftu na muiangalie kwa macho vizuri. Hii kura inakuja, hakuna mtu ana compete na Ruto. Tuko tu, for the first time we have only one candidate, kwa sababu si mlisema nyinyi wenyewe akili hawana, ajenda hawana, sera hawana, kazi yao tu ni one term. Wangapi wanasema William Ruto two term? Abana, semeni kwanza, wachane ya Muliro. Mimi nimeuliza ya William Ruto two term. Mnasikia? So tukimaliza firia dedegesa sheekada bas firia dhegesa sawa, Ruto two term. Fiiri sheekada yaynima noqonin federation. Ma maqlaysid? Okay, Muliro pia ni two term. Nimeona watu wa Muliro hapa wako, lakini mimi hani dhegesa baasa iyo bariis isku darina, baasa iyo bariis iyo wax kale isku darina. Hadda waxaan joognaa Ruto. Ega Ruto dhamayna, markaasaan aadaynaa Jiir, yaan aadaynaa Muliro, yaan Keenaan aadaynaa. Ninkan qolooshna suu yaalla horta qoloosh wax mala siin karaa? Gabana ma ku fiican yahay? Ninkan ninka de waa soo meeshiisa mo si ma akona bonga points, eh? Sasa mimi nataka watu ya Nairobi waone watu ya Griftu wanasema William Ruto two term. Harambee! Harambee! Na kesho tujaze stadium ili tuonyeshe huko Nairobi watu ya Wajir, watu ya North Eastern ni wengi kama Wakenya wengine. Asante, Your Excellency.